Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashaallah, alhamdulillah. Mkiangalia msikiti umeng'ara mashallah. Hii ni feedback tunaifanya kwa sababu tulikuwa tumetangazia Waislamu kuwa tunataka rangi, na alhamdulillah, alhamdulillah kwa wale Waislamu ambao wamejitolea, wallahi Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Yeyote anayejitolea chochote anachotoa kwa ajili ya dini ya Allah, kwa ajili Mwenyezi Mungu aweze kuabudiwa katika hii nyumba, Mwenyezi Mungu amlipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu awaangalie kwa jicho ya rehema. Kwa wale wagonjwa, Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi. Kuna ndugu yetu kutoka pande ya Canada, naye ni mgonjwa na huwa kila wakati tukihitaji msaada na anatoa. Mwenyezi Mungu amwangalie kwa jicho ya rehema, ampe shifa. Na kuna wengi, kuna akina Zakaria bado ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape shifa. Kuna wengi ambao wanatoa na bado wana maradhi, Mwenyezi Mungu awape shifa kwa ajili ya sadaka wanayotoa lillah, kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya msikiti ya Mwenyezi Mungu ijengwe na ing'are. Wallahi Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama. So Waislamu, namna tulivyokuwa tumeomba na ombi letu lilikuwa tumeomba tupate rangi, kwa sababu rangi ndio ilikuwa imetushika. Nadhani cameraman atakuja akiangalia namna kulivyong'ara. Ukiangalia sehemu kama hii, mashallah, haikuwa hivi, kumeng'ara vizuri na alhamdulillah. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa yeyote ambaye anajitolea namna yoyote. Ukiangalia dirisha zetu mashallah, kumeng'ara kabisa, yaani msikiti kwa ajili ya Allah. Hapa ni wanawake na bado wanaendelea, wako huku ndani wanaendelea na mafunzo, kwa sababu leo ni siku ya yaumul Ijumaa, na kila siku ya Ijumaa ukimaliza, kuna dada zetu hapa pia wanafunzwa hapa ndani, wanaendelea kufunzwa masuala ya dini, kwa sababu hapa ni mahali mpya, ndio tunafufua Uislamu. Hii ni sehemu mpya, Uislamu unafufuka. Na ndugu yetu aliyetoa kiwanja tunamfanyia dua. Wallahi Muislamu, mahali popote ulipo, ukiwa usiku ukiamuka katika kufanya ibada zako, kumbuke ndugu yetu aliyetoa kiwanja. Sio mchezo mtu kutoa kiwanja. Saa hii viwanja vimekuwa ni gharama kubwa sana katika nchi za Kenya na nini, na ukiona mtu na ni wa kusilimu na ametoa kwa ajili ya Allah, ametoa hii kiwanja akasema wacha watu waweze kumwabudu Mungu katika hii kiwanja, ijengwe msikiti na iendelee, ametoa fi sabilillah. Wallahi ni mtu wa kukumbuka katika dua. Sio wengi wanaofanya hivyo, wachache. Na wewe jiweke katika viatu ya mtu kama huyo. Shamba ni kitu ambao kina gharama, lakini anatoa kwa ajili ya akhira yake. Mwenyezi Mungu ampe jana Firdaus. Na wote ambao waliotoa shilingi yao hata moja, wallahi Mwenyezi Mungu awalipe badala na badala, awazidishie, kwa sababu kutoa nako sio kwa ajili una mali nyingi. Kutoa ni imani, ni takwa. Unajua unatoa na unatarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu. Sisi hatuna malipo yoyote isipokuwa tukutangazie, tukuambie tunafanya kadha wa kadha, na wewe ukatoa. Wallahi Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Na ukiangalia mashallah, nataka tuingie ndani. Tuliwaambia rangi tu ikiisha tunaweka mkeka. Nataka sasa tuingie upande wa ndani, manake tumemaliza kusali yaumul Ijumaa. Sasa ndani nawaambia iko namna hivi. Tutachange hiyo nini, namna kuko namna hivi ndani. Alhamdulillah. Ukiangalia mkeka, sijui kama naipata vizuri. Rangi tulikuwa tumewaomba tupate hizi rangi za huku, na alhamdulillah Waislamu wamejitolea, tulipata rangi. Na tulipomaliza tuliwaambia tunaweka mkeka. Ukiangalia mkeka namna ilivyo, mashallah, ajab. Yani tumepata mkeka na kila kitu mashallah. Na Waislamu, kuna dada yetu wawili wametoa sadaka kwa ajili ya baba yao aliyotangulia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baba yao aliyotangulia mbele ya haki, wametoa sadaka tujalia kwa ajili ya baba yao. Hawa madada ni wawili, wako upande wa Amerika. Wamenipigia simu na wakasema wanatoa kwa ajili ya vyombo ya msikiti. Wametutumia shilingi 139,000 ya kuchukua vyombo, spika za juu na vyombo vya ndani na amplifier na kila kitu, na tumekuja nazo alhamdulillah, na zingine hata zimo pande hizi ndio zinafanyiwa wiring leo, zisetiwe kila kitu iwe Na nini, na ndio zingine tumetumia leo. Alhamdulillah, tunashukuru. Ni ngumu sana zama hizi kuona dada ambao watu, yani zama hizi ni vigumu sana kuona watu mtu anayejitolea kwa ajili ya mambo ya dini. Watu wengi wameghafirika na mambo ya dunia, kila mtu anakimbizana na dunia yake, lakini ukiona mtu anatoa kwa ajili ya dini ya Allah, wallahi Mwenyezi Mungu amwangalie kwa jicho ya rehma. Hawa dada zetu wametoa sadaka tujalia kwa ajili ya baba yao, Mwenyezi Mungu ampe baba yao Janna Firdausi. Mwenyezi Mungu amfungulie katika mambo anayoyafanya. Na kuna ndugu yetu anaitwa Sheikh pia, naye alifanya nusra kubwa sana, na sio mara ya anafanya nusra, anafanya. So Mwenyezi Mungu awalipe. Na kuna wengi hatuwezi kuwataja mmoja baada ya mwingine, hatuwezi kutaja huyu tukata, ni wengi wanaofanya nusra kwa ajili ya dini ya Allah. So Waislamu, so far msikiti tumemaliza na alhamdulillah, hizi ni waya za kufanya hiyo shughuli ambayo inafanyika. So msikiti tumemaliza upande wa ndani. Tulikuwa tumewaambia tukimaliza upande wa ndani tunakuja upande wa nje. Na upande wa nje ndio nataka tuingie, manake hapa kuna shughuli kubwa sana inataka kufanyika. Upande wa nje kuna shughuli inataka kufanyika hapa, na alhamdulillah kwa wale ambao Waislamu wanafanya nusra. Upande wa nje sasa ndio tunaingia kwa kazi ya nje. Kazi ya nje ni kazi ambayo inahitajika nusra pia, manake alhamdulillah sasa mambo ya msikiti ndani tumemalizana nayo, hamna kitu tunahitaji huko ndani kwa msikiti, na hiyo ndio ilikuwa shughuli kubwa sana tulikuwa tunataka kuifanya tumalize ndani. Hapa ndio tunaweka vyoo, hii sehemu ndio tunaweka vyoo. Naona engineer anaendelea kupiga mambo yake hapa. Huyu ndio engineer anayetusimamia katika ujenzi hapa ya msikiti na kila kitu. Hii area ndio tunaweka vyoo, hii area. Na maadamu tumemaliza upande wa ndani, tunaingia sasa hapa ambao kunahitajika choo mbili kwa wanawake na choo mbili kwa wanaume. Choo moja ya kukalia, choo ile ingine ni ya chini, na kwa wanawake choo moja ya kukalia na ingine ya chini. Pili, tunahitaji bafu moja kwa wanaume na bafu moja kwa wanawake. So inakuja ni tatu tatu, so inakuja zote ni sita zinahitajika hapa. Na gharama ambayo tumeifanya, tukifanya kwa wepesi na mahesabu na kila kitu kwa ajili ya reba. Reba inachukua pesa sana, sio mchezo. Tumefanya mahesabu zote na tukaona ili hizo vyoo sita ziishe, maanake choo nne na bafu moja moja. Nikisema bafu moja moja, Waislamu wengi mnajua, sababu mtu anaweza kuja lazima aoge alafu ndo aweze kwenda kusali. So tukipata 350,000 kwa ile hesabu tumefanya, kwa sababu leo hapa kunahitajika chuma. Hizi choo lazima mjue zinajengwa namna gani. Inahitaji chuma kwa sababu tunawekelea tanki juu, so itahitaji chuma na tena itakorogwa hapa juu juu. Hii choo zinahitajika tanki ikae juu ya choo, so ili iwe firm lazima ianze chini na msingi wa vyuma, chuma ziwekwe. So inahitaji almost 350,000 pesa ya Kenya, na hatuna kwingine kwa kukimbilia ndugu zangu Waislamu, isipokuwa turudi kwenu, wale watu ambao wanajua Mwenyezi Mungu amewafadhilisha, angalau wana uwezo kidogo, wanaweza wakatusukuma tukaweza kumaliza hivyo. Wallahi itakuwa ni nusura kubwa sana, because roughly ile tumefanya hesabu tunaona 350,000 itakuwa tumemaliza hizi vyoo. Tukimaliza hizi choo itakuwa tuna concentrate na hizi mambo ya tutafanyisha pamoja choo na sehemu za kutawadha tumalizie. Ukiona sehemu ya kutawadha iko pale, na ya wanawake tunaweka pia side hii nyingine tunaweka sehemu ya wanawake ya kutawadhia. So hiyo ndio kidogo sasa inakuwa ni dharura kwetu. So kila Muislamu anayesikia hii tangazo, naomba Mwenyezi Mungu ampe moyo na mahaba ya kuipenda dini ya Allah na mahaba ya kupenda kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kiendelee. Hapa ni mashambani, sehemu ambayo ungekuja miaka 10 iliyoisha haungedhani kama kutakuja kusimama msikiti, haungedhani kutakuja kuadhiniwa Haungedhani kutakuja watu katika hii karya na wawe ni Waislamu, lakini kwa sababu ni dini ya Allah, Mwenyezi Mungu amekuja akifufua watu kutoka sehemu zingine na wanasilimu na wanakuwa na mahaba katika hii dini ya Allah. So ndugu zangu Waislamu, twaomba hapa tuweze kusimamisha vyoo, manake tulisema tutakuwa tukifanya jambo moja baada ya nyingine ili tuweze kuenda na flow nzuri inshallah. So sina mengi isipokuwa kuwashukuru sana wale wote ambao wanashirikiana na sisi na wale wote ambao wanafanya nusra kwa ajili ya hii dini ya Allah. Wallahi hii dini ya Allah zama hizi watu wanasilimu makundi makundi. Najua hali sio nzuri, kila mahali kuna uzito hapa, uzito na hapa, lakini wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia inshallah basi waweze kufanya hiyo nusra, tuweze kumalizia vyoo, kwa sababu hii ndio imebaki kazi ya nje. Upande wa nje ndio kazi itakuwa imebaki. Tukimalizana na choo, tutahitaji kitu inaitwa tank. Engineer ananiangalia, najua kutahitajika tank za maji. Tank za maji, hizo tanki ni hizi za plastic, si ndio? Hizo zinaitangwa za plastic hizi tanki za maji za plastic tutahitaji tukimaliza vyoo. Kwanza tukimaliza vyoo hizo pia tutahitaji tanki za maji, ambao tanki moja nayo hizo za maji ni tanki inachukua almost 80,000 kwa sababu tulikuwa tunataka ya 10,000 liters. Wale wanajua hizi tanki ambao itakuwa inabeba maji vizuri, ambayo hatutasumbuka na mambo ya maji hapa inshallah, kwa ajili ya watu kutawadha na kuendeleza mambo ya dini inshallah. So kila Muislamu anayenisikia tufanye nusra kwa ajili ya dini ya Allah na ndio tuweze kuendelea. Mashallah, msikiti hata mimi nasikia roho yangu imefurahi, manake mashallah msikiti inapendeza. Hatukuwa tunadhani tutafika hii kiwango, lakini kwa kudra ya Mwenyezi Mungu mambo yamekuwa na yamefika, na alhamdulillah. Hii ni nusra kubwa sana, na twaomba hapo tulipobaki ni pachache, mahali tumetoka ndio pakubwa sana, na tumefanya kazi kubwa sana. So Waislamu, tukipata hiyo 350,000, 300,000 Kenyan money na 50,000, itakuwa hizi vyoo tumemalizana nazo. So inshallah kila Muislamu, hiyo ni Waislamu kama watatu wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa uwezo. Mmoja anaweza toa 100,000, mwingine 100,000, mwingine 100,000, na mwingine akatuongeza 50,000. Kikosekana Waislamu naweza toa 5,000, 2,000, 3,000, hivyo hivyo kidogo hapa na hapa, alafu tujazie, kwa sababu sasa tumeingia upande wa nje ambao ni finishing ya upande wa nje, na inshallah sisi tashukuru. Haya, Sheikh Ali, muda ndio hiyo inshallah, na wewe kidogo uweze kufikisha mawili matatu, tuone namna gani inshallah na itaendelea namna gani inshallah. Haya.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ilaa saa mahad iyo shukri iskale allihii koonkan ina keenay ee muslimnimada inagu manaystay ayaa mahad iyo shukri iskale. Walaaliil, waad aragtaan masaajidka quruxdiisii. Meesha hadda aan taaganahay waa masaajidkii aan tabaruc u raadinaynay. Ee masaajidkii quruxdiisii oo aad arkaysaan ilaa iyo gudaha dirmihii iyo kabidkii wixii kulli waa la dhigay, waad aragtaan. Wallaahi masaajidkan idinkaa dhisay, idinkaana saa u qurxiyey. Ilaahay qabrigiina ha idiin qurxiyo, Ilaahay qabrigiina ha idiin waasiciyo, Ilaahay jannatul firdaws ha idinka waraabiyo. Walaalayaal, waad aragtaan masaajidkan wixii u dhidhinnaa gudihii waad ka dhammayseen. Maanta wirena sameynaynaa, wireka oo sound systemkaan sameynaynaa. Waad aragtaan wayarkii hadda laga goynaayo. Walaalaheena lacagta ay soo direen waatana samaacadihii iyo amplifyihii oo ah huja aan niri waa kana alaabti kulli waa soo gadnay. Maanta wayarna lagu sameynaya, maasha Allah. Kolley biri samaacadahan kulli koraan saaraynaa, gudahana waan ku xirxiraynaa Ilaahay idinkiisii. Walaalayaal, waxyaabo yaryaraa inoo dhinnaa, wixii inoo dhinnaa waa la idiin sheegay. Waxaa inoo dhiman inaan musqulihii aan diyaarino. Ayaan hore waxaa idiin sheegnay gudaha marka aan ka baxno, inaan banaanka sii aadayno, xagga dhinaca musqulaha inaan aadayno oo musqulihii aan sii diyaarinayno. Walaal, maantana waxaan leenahay bal musqulihii aan dhinacooda soo aadno. Masaajid musqul la'aan Ma noqonayo, qasab waa inaan musqul aan u samaynaa. Saddex lix waa adiga lix musqulood camal waaye, laba baaf iyo afar musqulood waaye. Intaas ayaa la idinka baahan yahay walaalayaal, inaad tabaruc aad bixisaan, musqulahan aan dhisno. Musqulaha marka aan ka baxnana haddana waxa inoo dhiman laba taangi oo taangiyada biyaha ahaa. Qulataynkan iyo qulataynka dhinaca hablaha kulli waa isku daraynaa iyo musqulihii hal maraan wada dhisaynaa. Marka aan musqulaha ka baxno, labadii taangi oo kor la saari lahaa oo biyaha lagu kaydin lahaa ayaa loo baahan yahay. Halkaas markaan ka baxnana waxaa noo dhiman masaajidka, waa aragtaan hal xaboo manaaro ah malaha. Masaajidka waa inuu manaaro lahaadaa. Manaarahaasna waa idiin soo bandhigi doonaa. Halkaan hal manaaraan dhigaynaa ilaa iyo kor waa aadayo. Waa aragtaan hadda siduu u yaallo, manaaro la'aan waaye. Dhinacaana manaaraan ka dhigaynaa, laba manaaro oo labada horay wejiga hore ah ayaan u samaynaa Ilaahay idinkiisa. Marka walaalayaal, walaalkeen wuxuu inaga codsaday, waa aragtaan, lacag 350,000 oo inaga dalbaday. 350,000-kaas kun waxaan rabnaa inaan musqulihii iyo qulateynkii aan ku dhisno, sababtoo ah ciidda meesha musqusha lagu dhisayo waa ciid halkaan laga qoday. Waa aragtaan dhinacan dhulkaan laga qoday, xaggaa lagu daadiyey, ciid jilacsan waaye. In hoos loo qodo oo biro la shub ah la geliyo ayay u baahan tahay, sababtoo ah taangigaan saaraynaa haddii aan biro la gelin oo aan la shubin, hadhow taangi lama saari karo. Marka walaalayaal, musqulahaas aan soo dhammayno, Ilaahay dartiisa aan u soo dhammayno. Masaajidka halkaanaad soo gaarsiiseen yaan laga daalin, Ilaaha dartiiseen aan xooleen ula baxno. 350,000-kaas kun hadday kor u booddo waa $3,000 ama $3,200 meelahaas waa, sababtoo ah sarifka maanta beryahan hore kor u kacay. Lacagta intaasaa walaalayaal idinka rabaa. Lacagtaas aan soo diyaarino, Ilaaha dartiisa ula baxno. Maalin aan maanta ahayn aan u baxsan doonnaa, Ilaah hortiisa aan wax geysanno. Adduunkan muddo yar aan joognaa, inta aan joogno adduunkan aan aakhiradeena oga faa'iidaysanno, aakhiradeeni aan oga faa'iidaysanno muddadan yar oo adduunka aan joogno. Walaal, aan intaasaan kusoo gebagabeynaya. Wixii aad la baxdeen hooska akhristaan la idinka dhigo, wixii aad la harteenna Allah idiin barakeeyo. Walaal, wixii yarna yaan lala xishoonin, wixii badanna yaan lala bakhiilin, Ilaah dartiisa oola baxno. Intaas aan kusoo gebagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.